Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji wa TBC1, kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka makao makuu ya Jamhuri ya Muungano katika jiji la Dodoma, na katika kipindi cha leo ninakwenda kuwa na mgeni wangu Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani, na tutakwenda kuangalia maeneo mawili. La kwanza kabisa ni juu ya maendeleo ya utekelezaji wa mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa maji, umeme wa bei nafuu, lakini umeme ambao ni wa uhakika zaidi katika mto Rufiji, mradi ambao unajulikana kwa jina la Julius Nyerere Hydro Power Project. Lakini kadri muda utakavyokwenda, tutajaribu kuangalia vile vile sekta ya mafuta kidogo, kuona ni kwa namna gani ambavyo nchi yetu iko vizuri katika kuona kwamba eneo moja ambalo ni la kimkakati na muhimu sana katika uchumi wa nchi liko na hali ya namna gani. Mtazamaji, kwa hakika kipindi cha leo jitayarishe kupata mambo mazuri, kwa sababu wakati kipindi kinarekodiwa tuna takriban miezi 10 au 11 kuelekea kukamilika kwa mradi huu mkubwa kabisa ambao umegharimu jumla ya dola za Kimarekani bilioni 2.9, takriban shilingi za Tanzania trilioni 6.5. Mheshimiwa Dr. Kalemani, kwanza kabisa nikupongeze kwa kazi kubwa ya kusimamia mradi huu kabambe na mradi wa kimkakati.
Nashukuru sana, asante sana.
Ya, karibu kwenye kipindi cha Tanzania Mpya, na moja kwa moja naamini watazamaji wana shauku kama mimi ambavyo nimekuja na shauku ya kujua nini maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project, ikizingatiwa kwamba sasa hivi tuna miezi 10 tu kufika Juni 2022 ambapo mradi unapaswa umekamilika.
Kwanza napenda nitoe shukrani kwenu TBC na serikali kwa ujumla kwa kufuatilia kwa kiasi kikubwa sana mradi huu. Lakini kabla sijazungumza hatua iliyofikiwa na maendeleo yake, nitaje kwa ufupi sana kuhusiana na ufahamu wa wananchi kuhusu mradi huu. Mradi huu umekuwa ukijulikana kwa majina tofauti tofauti sana. Wengine waliita Stiegler's huko nyuma, na hii ni kwa sababu ya yule Mjerumani aliyefia pale wakati wa shughuli za utafutaji wa miamba miaka 1918 huko. Lakini wenzetu Wazaramo walishindwa kuitwa Stiegler's, wakaita Stigo. Kwa ukienda kule Rufiji unajulikana kwa jina la Stigo, au Wazaramo pamoja na Wandengereko wanaita Stigo. Kwa hiyo tukizungumza leo Julius Nyerere, watu wana tafsiri ya majina mbalimbali, lakini baadaye ulijulikana kama Rufiji kwa sababu unajulikana kwenye bonde la mto Rufiji. Lakini jina maarufu kwa sasa na ambalo ni la kiofisi na inajulikana na tukipenda sana liitwe hivyo ni Julius Nyerere Hydropower Project, yaani mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere, mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere. Nimeona nitoe ufafanuzi kwa Watanzania ili kusudi wote twende pamoja. Tunapoita Julius Nyerere tunamaanisha nini? Tunamaanisha iliyokuwa Stiegler's, tunamaanisha iliyokuwa Stigo, tunamaanisha iliyokuwa Rufiji. Nikasema nianze na hilo kwa ajili ya ufahamu wa Watanzania wote. Sasa nije kwenye swali la msingi kwamba mradi huu Watanzania wana matarajio makubwa, tuna mategemeo makubwa sana na mradi huu, na kwa kweli sisi ni mboni na jicho ya uchumi wa nchi yetu. Mradi huu kama mnavyofahamu umeanza kujengwa mwaka 2019. Kuanzia mwezi Juni ndio ujenzi rasmi ulianza mwaka 2019, na hadi sasa ujenzi unaendelea, na kwa kifupi sana ujenzi unaendelea vizuri. Ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere wa kufua umeme wa maji unaendelea vizuri. Kama mnavyokumbuka, mwaka jana tulikuwa tumefikia takriban wastani wa ujenzi wa asilimia 40.8. Ninapoongea hivi sasa umefikia zaidi ya asilimia 55.6. Tunaelekea kwenye asilimia 60 ya ujenzi wake. Hilo ni jambo muhimu sana. Kama tumeanza kujenga mwaka juzi tu, na shughuli nyingi zinazokula muda mwingi na fedha nyingi ni matayarisho ya ujenzi wa mradi. Sasa tumeanza na matayarisho kujenga barabara, kuingia kwenye kujenga miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji, miundombinu ya simu na kadhalika. Lakini baadaye tukaanza kuchimba misingi, kuchimba mitaro, kufanya clearance ya uwanja na kadhalika, na baadaye kuanza kujenga. Mpaka leo tuko asilimia takriban 56. Ni kazi kubwa imefanyika. La kwanza nitoe shukurani sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kimsingi mama huyu ameuchukua mradi huu kama mboni ya jicho kama nilivyosema, kwa dhati kabisa kwa kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati.
Nini amefanya? La kwanza, ametoa fedha za kutosha. Mpaka leo napozungumza wakandarasi wamelipwa trilioni 2.7. Tulipokuwa tunaongea mwezi uliopita walikuwa wamelipwa trilioni 2.5. Leo trilioni 2.7. Kwa hiyo serikali yetu inalipa tena kwa wakati. Na kwa maana hiyo tumeshalipa 100% ya kile tunachotakiwa kulipa hadi sasa. Kwa hiyo sina budi ya kwa kweli kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa tena kwa kipindi kifupi, na Watanzania mnaona. Hili jambo ni vizuri sana Watanzania kujua. Lakini la kwanza, baada ya kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nimpongeze hayati Dr. Magufuli. Walianzisha akiwa na Samia Suluhu Hassan, yeye akiwa makamu wa rais, Mheshimiwa Magufuli akiwa rais. Kwa kweli jambo hili wakati wa Tanzania wanaanzisha hawakutegemea. Kwa nimpongeze sana hayati Dr. Magufuli na Mama Samia wakati akiwa makamu wa rais kwa kubuni mradi huu. Wataalamu wa Tanzania na watu wengine wengi hatukuamini. Kwanza hatukuamini kwa mambo mawili: kama kweli mradi utatekelezeka na kama kweli tutakuwa na fedha za kulipa. Lakini kwa kazi walioifanya hayati Dr. Magufuli na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni ya kuigwa kwa Watanzania na naamini itaigwa kwa mataifa mengine. Kwa nimeona pia niwapongeze marais hawa wawili kwa kazi kubwa walizozifanya. Kwa kweli sisi Watanzania ni vizuri tukawaenzi sana na kuwakumbuka sana katika matukio haya na katika masuala ambayo wameyafanya kuinua uchumi wa nchi yetu. Na huwezi kutaja mradi huu bila kumtaja Dr. Magufuli na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambao wameutekeleza kwa pamoja. Sasa nije kwenye maendeleo ya mradi. Kama nilivyosema, ujenzi wa mradi unakwenda vizuri. Kwa sasa wakandarasi kazi ambazo wanaendelea nazo ni kuanza kufunga mitambo. Ujenzi wa bwawa kubwa ambalo litabeba maji zaidi ya mita za ujazo bilioni 32.2, ujenzi wake kwa maana ya kujenga miundombinu, kulisimika kingo zake umekamilika. Kazi inayokwenda kuanza kufanyika sasa hivi ni kuanza kufunga mitambo. Wanamalizia kumalizia kwa maana kuweka finishing kwenye ule mradi, kwenye kingo zile nne kwenye bwawa, waanze kufunga ile mitambo. Na mitambo mingi imeshaanza kuwadia. Kwa hiyo ile mitambo ya chini wameshaanza kuijengea kwenye bwawa. Na ni matarajio yetu mitambo yetu itakapoanza kufika, na tuna matarajio kuanzia mwezi wa 10 mwaka huu hadi tarehe 15 Novemba mwaka huu, bwawa letu tunaanza kulijaza maji. Na siku ya kujaza maji kwenye bwawa letu ni siku ya tukio kubwa sana. Na mimi naomba sana Watanzania ambao tunasubiri kwa hamu siku hiyo, tutaona kama ni jambo la kufanya sherehe, kwa sababu zimebaki hatua mbili tu. Hatua ya kwanza kujaza maji bwawa letu, na hatua ya pili kuswitch umeme, maana mradi umeshakamilika na kuwasha. Tarehe ya kwanza kujaza maji tuna matarajio mpaka tarehe 15 Novemba, na si utani, lazima tujaze maji. Na taratibu tumeshaanza. Tunachowaomba wanaotumia maji kwenye kingo zote, kilimo, ufugaji, ambako maji yanatoka, tutumie kwa uangalifu tu maji mengi yaingie. Lakini si utani, tumejipanga vizuri kufikia tarehe 15 Novemba, na wataalamu wameniambia tunaweza kuanza hata mapema. Tunaanza kujaza bwawa maji. Na tarehe 14 Juni ambapo ni mwakani, shughuli za ujenzi zote zitakuwa zimekamilika na kuwasha umeme mtambo wa kuzalisha umeme megawati 2115. Na hilo ndio itakuwa tukio kubwa la kihistoria ya nchi yetu. Kwa hiyo tunakokwenda kwa sasa tunaendelea vizuri. Lakini jambo la pili kwenye ujenzi, kingo zile zinazopeleka maji kutoka kwenye bwawa kuelekea kwenda kwenye power house zimeshakamilika. Wanachofanya ni kufanya finishing wataalamu wetu ili kujengea vizuri na kuweka concrete ili kusudi maji yaanze kuja kupita humo kuelekea kwenye power house. Kwa upande wa power house, mashine zimeshaanza kuingia. Tulitarajia kuwa na mashine takriban 27, tayari mashine zimeshaingia na mashine 6 ziko site na zimeshaanza kusubiri kuanza kufungwa, na nyingine ziko njiani zinakuja. Kila tarehe 15 za mwezi unaokuja tunapokea mashine nyingine. Na ili kujihakikishia kwamba mradi unatekelezeka vizuri na kule ambako mitambo inatengenezwa kwa wakati, tumepeleka wataalamu wetu wako kule wanaangalia utengenezaji mpaka kuanza kusafirisha. Kwa hiyo ni matumaini yetu mitambo yote ambayo tunaisubiri kuja kuingia na kufungwa itafika kwa wakati. Wiki mbili zilizopita ilitokea trafiki kidogo pale bandarini, vifaa vilikaa muda mrefu, na mimi mwenyewe kwa sababu ya kujua umuhimu wa jambo hili na umuhimu wa vifaa hivi ilibidi niende bandarini. Nilivikuta bahati nzuri wataalamu wavifikiria na tukavisukuma vikatoka. Sasa nitoe wito tu kwamba wanashughulika na usafirishaji wa vifaa hivi, inapofika bandarini isikae, isilale, iende site ikafungwe. Kwa hiyo kwa upande wa powerhouse pia tunaendelea vizuri. Lakini eneo la nne ambalo ni msingi sana pia ni kwenye switch yard. Pale kutakuwa na substation kubwa, kwamba baada ya mradi kumaliza kujengwa na kuzalisha megawati 2115, kuna mara nguvu ya umeme itafuliwa kilovolt 400, umeme mkubwa ambapo ni switchyard ama substation, nayo foundation zimekamilika na mashine zimeshaanza kuja na wiki ijayo wanaanza kufunga. Kwa hiyo kazi zilizobaki katika miezi 10 ijayo ni za ufungaji wa mitambo, kazi ambayo tunategemea itaenda kwa spidi zaidi kuliko shughuli za nyuma ambazo zilikuwa za matayarisho. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwa niaba ya serikali na mimi kama mtumishi kwenye wizara hii na watumishi wenzangu ambao tumeaminiwa sana serikali kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutausimamia mradi huu usiku na mchana, mvua na jua, na utakamilika kwa wakati. Lakini nitoe rai kwa watu ambao pia tunahusika nao kwenye usimamizi, isije katokea mtu yeyote akakusudia kuuchelewesha au kuukwamisha. Sisi hatutamvumilia. Na kuanzia mimi nitachukua hatua kali sana kwa mtu wa namna hiyo, kwa sababu Watanzania wana matumaini makubwa na mradi huu. Kwa Watanzania waunge mkono juhudi za serikali kuhusu utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu mradi ukikamilika utakuwa kwa kweli ndio mkombozi wa matatizo yetu. Kwa hiyo kwa ujumla, ndugu zangu TBC na hasa mtangazaji na Watanzania mnaonisikiliza, mradi unakwenda vizuri, na huko nyuma kulikuwa na hali ya mvua, lakini wataalamu wetu waliongeza kasi na tuna mategemeo kwamba mradi utakamilika kwa wakati.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo mazuri kabisa. Kama ambavyo umekwisha sema, kila kitu kinakwenda sawa. Kuna eneo jingine ambalo ningependa ukalitolea ufafanuzi. Hizi megawati ni 2115. Kwanza ni mzigo mkubwa sana katika gridi ya taifa, lakini vile vile ni mzigo mkubwa sana ambao unaingizwa sokoni. Matayarisho yakoje kwa maana ya miundombinu ya gridi ya taifa kuweza kupokea huu umeme, lakini vile vile naamini kabisa kutakuwa na ziada. Matayarisho pia yakoje katika kupeleka kwenye masoko ya nje?
Kwanza niseme ni serikali ilijipanga kuhusiana na ujenzi wa mradi huu. Mradi huu una sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni ujenzi wa bwawa lenyewe ambayo itafua umeme megawati 2115 ambayo maendeleo yake nimemaliza kuzungumza si muda mrefu. Hatua ya pili ni kujenga njia kuu za kusafirisha umeme kutoka ambako kunazalishwa kwenye bwawa la Julius Nyerere kuelekea kwenye gridi ya taifa. Na ukifika kwenye gridi ya taifa kule kujenga kituo kikubwa cha kuupanua umeme uliopo sasa ili kuongeza nguvu, uwe na nguvu kubwa sawa na umeme mkubwa unaokuja. Hizo ni kazi tatu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ndio hii. Kazi ya pili tumeanza kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka ambapo nilikuwa naelezea kutakuwa na kituo kule kule kwenye bwawa cha kufua umeme. Ukifuliwa lazima usafirishwe sasa ukaingia kwenye gridi ukawasambazie Watanzania. Sasa tumeanza kujenga njia ya kusafirisha umeme kwa maana ya transmission line ya kilomita 160 kutoka bwawa la Julius Nyerere mpaka kuingia Chalinze, umbali wa kilomita 167. Mkandarasi yuko site Larsen Turbo ameshaanza kujenga, na mkandarasi ambaye tumempa takriban miezi 10 hadi 12 ameshamaliza. Na sisi tunataka tumsimamie, na tumeshaanza kuweka wataalamu wa kumsimamia, na tunamsimamia usiku na mchana. Na hapa nitoe rai kwamba lazima afanye kazi usiku na mchana ili amalize mapema, ikibidi mwezi mmoja kabla ya bwawa halijakamilika. Tunataka miundombinu imeshakamilika wakati bwawa limeshakamilika, ili kusiwe na ucheleweshaji wa kusafirisha umeme. Kwa ni matarajio yetu atamaliza mwezi mmoja walau kabla ya mradi wa kukamilika wa Julius Nyerere. Kama Julius Nyerere anakamilika mwezi Juni, yeye anatakiwa kukamilisha mwezi Mei, ili hapa katikati uwe ni muda wa kufanya majaribio. Kwa hiyo hiyo kazi inaendelea. Ujenzi umefikia takriban asilimia 18 kwa sababu ameanza hivi karibuni, na ile kazi ni ndogo ukilinganisha na ujenzi wa bwawa. Kwa hiyo atamaliza mapema na hatuna matatizo na ujenzi ule, na mkandarasi ana uzoefu. Ndio mkandarasi amejenga pia SGR kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya pili, tunatarajia ikamilike mwezi Mei mwakani. Lakini kazi ya tatu ni kupanua kituo cha kufua umeme cha Chalinze ambako umeme huu unakwenda kuunganishwa. Wataalamu wetu kwa sasa wanakamilisha utaratibu wa kumpata mkandarasi. Wakati wowote mwezi ujao anaanza kazi, na yeye ujenzi wake ni miezi 9. Sasa kutoa miezi 9 anamaliza mapema hadi 10. Kwa hiyo tunajua kazi zote tatu hizi zitakwenda sambamba. Kazi inaendelea, kati inaendelea na mwisho inaendelea, ili wamalize kwa wakati. Kwa hiyo tumejipanga vizuri katika hilo. Kwa niwahakikishie Watanzania na wanaonisikiliza kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha za miradi yote mitatu. Kwa hiyo hatuna mashaka na upatikanaji wa fedha. Na sisi wakandarasi tumeshawapata na tunawasimamia. Na uzuri wa wakandarasi wote tunawasimamia sisi wa Tanzania. Kuanzia kwenye bwawa tunasimamia timu yetu ya TANESCO na TANROADS, timu za Watanzania, na huku kwenye njia za kusafirisha tunawasimamia wenyewe. Tunafanya hivyo ili kuondoa uwezekano wa watu wa nje wanaweza kazungumza wakaelewana na kutuchelewesha. Lakini tukiwasimamia sisi mgongoni hawatakuwa na cha kufanya. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa hilo. Matumizi yake Umeme ukishaingia kwenye gridi ya taifa, tuna matarajio utasambaza nchi nzima. Sasa hivi tunasambaza umeme katika vijiji vyote. Tuna jumla ya megawati 1604.24. Kwa sasa tunaweza tukasema zinatosha, lakini umeme unavyosambaa, ndugu yangu mtangazaji, nchi nzima vijiji 12,268, tusipokuwa na huu umeme hautatosha. Sasa huu umeme utakapoingia kwenye gridi ya taifa, pamoja na mambo mengine, ni kusambaza umeme kwa Watanzania wote. Na tuna vijiji takriban 1900 vilivyobaki ambavyo tunataka sasa umeme ukiingia unasambaza mpaka kwenye vitongoji. Ninafahamu kero nyingi za Watanzania kwa sasa si swala la vijiji tena, ni swala la vitongoji na swala la kaya na nyumba kwa nyumba na la mtu binafsi na mtu binafsi. Sasa wote hao ni Watanzania wanataka umeme, lazima tuwafikishie. Sasa umeme pekee ni huu. Kwa hiyo pamoja na matumizi mengine ni kuongezea na umeme tulionao kusambaza kwenye vijiji vyetu vyote, kwenye vitongoji na kwa Watanzania. Lakini pili, umeme unahitajika kwenye viwanda. Tunajenga uchumi wa viwanda. Viwanda tulivyonavyo leo vinatumia umeme mdogo tulio nao, lakini tunataka umeme huu mwingi ukiingia sasa, ambao una gharama ndogo kwenye uzalishaji wake. Ni matumaini yetu na ni matumaini ya serikali kwamba gharama za kutumia kwa watumiaji wa umeme zinakwenda kupungua. Gharama zikishuka zinaongeza uzalishaji kwa watu wa viwanda. Kwa hiyo inachochea ujenzi wa viwanda. Kwa nichukue nafasi hii na fursa hii mahususi kabisa kuwaalika wadau, wafanya biashara, wajenzi wa viwanda waanze kuja, kwa sababu umeme mkubwa unakuja. Sasa huo ndio matumizi mawili ya umeme huu. Matumizi ya tatu, tukishapeleka maeneo yote na tunajenga njia zote za uchumi kwa sasa za umeme kusambaza kwenye mikoa. Kwa sasa tunajenga gridi ya taifa kutoka hapa mpaka kwenda Iringa, kwenda Mbeya, kwenda Tunduma, kwenda Kigoma mpaka Nyakanazi. Hiyo ni network. Kwa sababu tunajua huu umeme unakuja. Lakini tunajenga njia kusafisha kutoka Singida na Manga mpaka kuingia Isinya nchini Kenya. Tunajua umeme unakwenda. Tunajenga njia kutoka Mtwara kwenda Msumbiji, ili kusudi tuunganishe umeme na wenzetu wa Msumbiji. Kutoka Tunduma mpaka Zambia. Kwa hizo njia zote, na kutoka Rusumo mpaka Kigali, Rwanda na Burundi. Sasa hizi ni network ambazo tunataka umeme ukishaingia tunataka tuwasambazie Watanzania kutumia umeme huu. Lakini kama umefuatilia ninavyotaja, ninataja miundombinu ya umeme inayoingia mpaka kwenye mipaka nchi yetu. Maana yake tunataka umeme uvuke. Unavuka kuingia kwenye nchi jirani kama ambazo nimezitaja. Lakini tukishajitosheleza, kwa sasa mahitaji yetu ya juu ni megawati 1112. Tumetumia sana. Lakini kuja kufika mwaka 2023 kipindi kama hiki, mahitaji yetu itakuwa zaidi ya megawati 2100. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakuwa na mega 2115 na 1600 tulizo nazo, tutakuwa na takriban megawati 3897. Sasa huu unaobaki unakwenda wapi? Ndio maana nilikuwa nimeanza kutaja zile njia za kusafirisha umeme. Tuna matarajio makubwa kwamba tukishajitosheleza humu ndani, jambo la kwanza ni kujitosheleza sisi humu ndani, umeme usikatike, na tunatumaini kwamba huu mradi ukishakamilika, swala la kukatika kwa umeme itakuwa kwa kweli swala la kutafuta sana, na litakuwa ni sababu tulijua ni sababu gani. Kimsingi itakuwa ni hitilafu peke yake au matengenezo, kwa sababu umeme utakuwa ni mwingi. Lakini jambo la pili, tukishajitosheleza na kwa sababu mahitaji yetu yataongezeka, lakini hayataumaliza umeme wote, tutaweza kuwauzia majirani zetu. Burundi wana jumla megawati 41 nchi nzima. Megawati 41 ni matumizi ya Kisarawe tu nchi nzima. Lakini Rwanda wana megawati 211. Matumizi ya umeme ambao ni wa mji wa Mwanza peke yake. Wenzetu Uganda wana megawati 947. Kwa hiyo ni kama mikoa minne ya umeme. Na Kenya kidogo na megawati 2000, ingawaje wana megawati ambazo ni za gharama kubwa za mafuta mazito. Kwa hiyo gharama ni kubwa, wangependa wapunguze gharama. Na ndio maana wanahitaji wasafishe gesi, wakasafishe umeme wa gesi. Sasa kwa sisi tunazalisha umeme kwa sasa hivi megawati moja au unit moja ya umeme kwa umeme huu tunaozalisha ni shilingi 36 tu. Kwa serikali itapunguza bei. Kwa hiyo wataukimbilia majirani zetu. Kwa tutaongeza mapato kutokana na miradi hii. Kwa serikali itapata mapato kwa kuwauzia majirani zetu huku tukiwa na umeme wa kutosha na ziada. Kwa pamoja na mambo mengine, umeme huu tutawauzia majirani zetu. Manufaa ya kuwauzia majirani zetu pamoja na mambo yafuatayo. Kwanza, tutaingiza fedha za kigeni. Lakini pili, tutaimarisha mahusiano yetu na nchi jirani. Lakini tutaimarisha usalama, maana umeme ni usalama. Kwa hiyo mradi huu wa Julius Nyerere ni kichocheo cha mambo mengi, na ni ndoto ya Tanzania ambayo tukitekeleza hapa duniani tutakuwa tumeingia kwenye rekodi ya kidunia ya kuwa na mabwawa makubwa. Tukumbuke bwawa hili kwa nchi za Afrika Mashariki ni la kwanza kwa ukubwa. Ni la kwanza kwa ukubwa. Na kwa nchi za SADC ni la nne. Lakini kwa nchi za Afrika kwa ujumla wake kimsingi ndio linachukua nafasi kubwa sana, kwa sababu mabwawa mengine ni madogo madogo.
Sasa unaweza ukaona tumeshaingia kwenye ulingo wa Kiafrika na ulingo wa kidunia. Kidunia mabwawa makubwa sana duniani yako 70 na la kwetu ni la 60. Tumeingia kwenye historia ya kidunia, jambo ambalo hatukulitarajia. Kwa mimi nimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mtangulizi wake Dr. Magufuli na Watanzania kwa ujumla katika kulisimamia jambo hili. Na mimi najisikia kwa kweli waheshimiwa wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wametuthamini sana kutupa miradi mikubwa kama hii kuisimamia, na tunawaahidi hatutawaangusha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Hakika kama ambavyo umeweza kutamka hapa, ni fahari kubwa sana kwa nchi ya Tanzania kuwa na bwawa ambalo mimi nasema hili ni Ziwa Nyerere, kwa sababu hata katika misingi ya mabwawa unaweza ukasema bwawa la Kidatu, unaweza ukasema bwawa la Mtera, lakini hili ni Ziwa Nyerere. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho siku ya leo tutafanya mahojiano na waziri mwenye dhamana ya nishati Dr. Medard Kalemani, na tunaangalia utekelezaji wa mradi kabambe wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydropower Project, lakini huko mbele tutaangalia pia sekta ya nishati. Mheshimiwa Waziri, nataka tujikite hapo hapo kwenye swala la huu umeme wa maji. Kuna maelekezo ambayo yalikuwa yametoka kwenye serikali ya awamu ya 5 na sasa serikali ya awamu ya 6 inaendelea nayo. Kutokana na uzoefu mzuri ambao umepatikana kwa Julius Nyerere Hydropower kwa kutumia wataalamu wetu kusimamia, pia inaonekana kwamba tunaweza kutekeleza kwa urahisi sana miradi ya Rumakali pamoja na Ruhuji. Hii nayo ikoje katika mchakato wa utekelezaji?
Kwanza nashukuru kwa kuendelea kuzungumzia miradi hii. Kama nilivyozungumza katika kuzalisha umeme wa aina yoyote, kwanza tunataka tuwe na umeme mchanganyiko. Umeme mchanganyiko ambao utakuwa na umeme wa maji, utakuwa na umeme wa gesi, utakuwa na umeme wa upepo, jua na mengine au makaa ya mawe. Lakini tunakwenda pia kwa utangulizi wa kipaumbele. Kimsingi kwa nini tunakwenda kwenye miradi ya maji? Kama nilivyosema, tumechagua yote tunakwenda nayo. Lakini ili uzalishe unit moja, labda nianzie hapo kidogo, ya umeme wa maji unahitaji hela kidogo sana, shilingi 36. Gharama nyingine inayofuata kwa gharama kwa ya chini ni umeme wa nyuklia ambao hatujawa na resource kubwa hapa kwetu ya nyuklia, lakini ambao ni shilingi 65 tu kwa unit. Tukiwa nayo tunakwenda pia tuende kwenye vyanzo vinavyopunguzia gharama serikali na kuwapunguzia mzigo wananchi. Lakini kuna vyanzo vya umeme wa jua pamoja na sola ambapo ili uzalishe unit moja unahitaji shilingi 103 hadi 108 kwa unit moja. Kwa nataja kulingana na vyopanda kwa gharama. Lakini umeme wa joto ardhi ni shilingi 118 pamoja na makaa ya mawe 14 hadi shilingi 118. Hizo zinaendana kwa gharama kwa unit moja. Umeme wa gesi ni shilingi 147 kwa unit. Sasa unaweza ukalinganisha pia tunapokwenda. Lakini tunahitaji gesi nyingi. Na ndio maana kwa sasa tunatumia umeme wa gesi zaidi, kwa sababu vyanzo ambavyo tunavyo ni vingi. Na tukumbuke Watanzania tumegundua gesi nyingi kuliko nchi nyingine za bara la Afrika. Tuna trilioni 57.54 na lazima tuzitumie. Kwa lazima pia tuendelee kuzalisha umeme wa kutumia rasilimali ya gesi pamoja na hizo kutofautiana gharama, lakini lazima tuwe nao ili kubusti vyanzo vingine vikiwemo vya maji. Lakini umeme wenye gharama kubwa zaidi ni mafuta mazito, ambapo unit moja tu ya umeme kuizalisha ni shilingi 456 mpaka 522. Sasa huko tumeshatoka. Lazima tuambie Watanzania huko tumeshatoka. Sasa kipaumbele chetu pamoja na mambo mengine, umeme wa maji kwa sababu rasilimali ni kubwa, umeme wa gesi kwa sababu rasilimali ni kubwa, na vyanzo ambavyo nimevitaja vya jua pamoja na makaa ya mawe. Lakini kwa sasa tumeanza hatua kama ulivyosema kutekeleza mradi wa Ruhuji. Ruhuji utatuzalishia megawati 358 za maji. Na tukumbuke mradi mkubwa tulionao kwa sasa unaozalisha megawati nyingi kabisa kwa sasa ni megawati 204, mradi wa Kidatu ndio mkubwa kabisa. Kwa hiyo kuzalisha Ruhuji pia ni mradi mkubwa ukilinganisha hata tulionao sasa. Unazidiwa tu na mradi wa Julius Nyerere. Kwa hiyo tumeanza kutekeleza Ruhuji pamoja na Rumakali. Rumakali megawati 222. Na tumeanza kuanza kufanya study za kusafirisha umeme utakaozalishwa pale kutoka Ruhuji mpaka Kisada, kilomita takriban 160, na kutoka Rumakali mpaka Mbeya ambao kuna kituo cha kufua umeme. Kwa timu ziko site kwa sasa zinakamilisha matayarisho ya awali ya kuandaa makaraburasha kuwapata wakandarasi. Na ni matumaini yetu kwa sababu serikali mwaka wa fedha tumetenga takriban bilioni 120 kuanza utekelezaji wa miradi hiyo, na utekelezaji wa awali umeshaanza kwenye miradi hiyo miwili. Lakini pamoja na kwamba mmeuliza Ruhuji na Rumakali, ni kuongezea na mwingine wa Malagarasi.
Nashukuru sana serikali, mwaka huu tumepata fedha dola milioni 138 kuanza ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa maji wa Malagarasi uliokwama miaka, mimi nimeusikia nikiwa darasa la kwanza huo mradi, lakini leo unatekelezwa na pesa tumepata. Mwezi ujao wakandarasi wanaanza kazi. Na katika hili ni watu matumaini makubwa sana wananchi wa Kigoma waliosubiri umeme wa gridi uimara unaotabirika kwa muda mrefu, umeme imara wa gridi na utakuwa na gharama nafuu, sasa unanyemelea Kigoma. Wananchi wa Kigoma nao wanapata umeme wa gharama nafuu na utaingia kwenye gridi ya taifa, tunauchanganya na mwingine unakwenda kwa nchi nzima. Kwa hiyo Kigoma, Rukwa, Katavi wataanza kupata umeme mkubwa mpaka Kagera. Sasa hii ni miradi ya maji, lakini iko miradi mingine ambayo tunaendelea pia kufanyia upembuzi. Tuna mradi wa Kakono ambao pia kwenye hatua za ujenzi. Tunasubiri no objection na wenzetu wanaotuchangia fedha Benki ya Dunia ili kusudi tuanze kutekeleza. Lakini kimsingi nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Ametupa maelekezo ya kutosha na sisi tumejipanga katika masuala haya ya umeme. Tuombe tu Tanzania waendelee kuvumilia. Tunakwenda kutatua kero kubwa sana. Kwa miradi mingine inatekelezwa. Lakini kama nilivyosema, hata miradi ya gesi ya kuzalisha umeme wa gesi, miradi ya jua, mwaka huu tunatangaza tenda kwa wazalishaji wadogo wa umeme wa kuzalisha umeme wa jua pamoja na upepo na wajiandae kwa sababu taratibu zote zimeshakamilika na matayarisho ya hatua za awali yameshaanza. Kwa hiyo pamoja na kuzalisha umeme huu wa maji wa Ruhuji, Rumakali, Julius Nyerere, Malagarasi, Kakono na mingine mto Kagera, tunakwenda na miradi mingine. Na mwaka huu tunatarajia kufungua mradi wa Rusumo ambao nao unakamilika mwezi Novemba mwaka huu na kutupatia megawati 80. Tutagawana nchi tatu 27 27 inazotuingia kwenye gridi ya taifa. Na mwezi Juni mwakani tunamaliza tena huu, tunaingiza kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo utakuwa na umeme wa kutosha kuja kufikia mwakani muda kama huu au miaka miwili ijayo kwa nchi yetu kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tunakwenda vizuri hata kwenye miradi hiyo ambayo imeiuliza.
Sekta ya nishati inatamkwa kuwa sekta ya kimkakati na sekta mama katika maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii kwa taifa lolote. Tanzania nayo inaingia katika mkumbo huo kwamba haiwezi kuendelea kama sekta ya nishati haijaendelea wala sekta ya nishati haijafanyiwa uwekezaji wa kutosha, kwanza kuweza kuzalisha umeme wa uhakika, lakini pili kuweza kuzalisha umeme ambao ni wa gharama nafuu. Ni katika muktadha huo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa serikali ya awamu ya tano na kwa sasa serikali ya awamu ya sita iliamuliwa ufanyike utekelezaji wa makusudi wa mradi wa kimkakati na mradi kabambe wa kufua umeme wa Julius Nyerere Hydro Power Project ambao unakwenda kuzalisha umeme wa megawati 2115 na kuingiza katika gridi ya taifa ambao kwa sasa ina takribani umeme wa megawati 1600. Licha ya sekta ya umeme kuwa chachu kwa ajili ya maendeleo ya sekta nyingine hususan viwanda, lakini sekta ya nishati kwa Tanzania katika miaka mitano iliyopita imeweza kuleta mchango mkubwa sana katika maeneo mawili. Kwanza katika kutatua ajira miongoni mwa Tanzania, na pili mchango mahususi wa sekta ya nishati katika pato ghafi la taifa kwa maana ya GDP. Maamuzi ya kuona kwamba sekta ya nishati sasa inaanza kuchangia katika swala la kutatua ajira ilitokana na makusudi ya kwamba hapo zamani Tanzania ilikuwa ikiagiza vifaa karibu vyote vinavyotumika kwenye sekta ya umeme kutoka nchi za nje, na hapo yakapatikana matatizo matatu. Kwanza, ikaonekana vifaa vingi ambavyo vinakuja havina ubora unaotakiwa. Unakuta transformer inakaa miezi miwili inalipuka, lakini huwezi ukaipata mpaka baada ya miezi 7. Lakini jambo la pili ni kwamba kwa kuagiza vifaa hivi kutoka nchi za nje, bei yake kwa mtumiaji ilikuwa ni maradufu na kuwafanya Watanzania wengi washindwe kuunganisha umeme kutokana na gharama za viunganisho vya umeme. Lakini jambo la tatu ambalo lilijitokeza hapo ni kwamba Tanzania sasa ikawa kama vile inapoteza ajira kwa kuwa hawa wazalishaji wa vifaa vya umeme walioko nchi za nje ni kutokana na sisi kununua ndio wao wanafanya kazi kwenye vile viwanda. Kwa hiyo serikali ikaona kwamba kutatua hayo matatizo matatu kwa mara moja, ikaagiza kwamba viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali, vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika kwenye sekta ya umeme vianze kuzalishwa Tanzania.
Karibu ndugu mtazamaji katika ngo ya pili ya kipindi cha Tanzania Mpya, ambapo leo niko na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya nishati Dr. Medard Kalemani, na tunajaribu kuangalia maendeleo mbalimbali ambayo yapo katika utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project, lakini mipango ya serikali katika kuona kwamba taifa letu linapata nishati ya umeme ambayo yenye gharama nafuu, ili kukuwezesha wewe Mtanzania kwanza kumudu gharama hizo, lakini pili kuwezesha viwanda vyetu kuwa na gharama ndogo ambayo zinatumia kwenye nishati, na hivyo kufanya bidhaa zetu kushindana katika masoko ya kieneo, lakini pia katika masoko ya dunia. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea na kipindi. Kuna eneo moja ambalo pia ningependa tulizungumzie. Toka utekelezaji wa mradi wa REA kupeleka umeme vijijini, lakini vile vile utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project, sekta ya nishati imekuwa na mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi. Sasa tumeona kumeibuka viwanda ambavyo vinatengeneza vifaa kadha vinavyotumika katika umeme, lakini viwanda vya nguzo. Unaweza ukafanya tathmini gani sasa mchango kwanza wa Wizara ya Nishati katika kusukuma mbele jukumu zima la Tanzania kuwa ya viwanda, lakini pili kutatua tatizo la ajira?
Hii swali zuri sana, sijawahi kutegemea kabisa. Zuri sana. Kati ya mambo ambayo sasa Watanzania wangeelewa ni mchango wa sekta ya nishati. Na nashukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kazi iendelee. Na kazi tunaona iendelee. Na Watanzania kweli waelewe kazi inaendelea. Sekta hii ya nishati ndio injini ya shughuli zote. Injini. Ukiwa na gari kama haina injini haiwezi kutembea. Ndio injini. Mwaka 2017 tulikuwa tuna kero kubwa. Kila Mtanzania alikuwa analia. Mtu alikuwa anaomba umeme anamaliza miaka 5 hana umeme. Miaka 5. Na ilikuwa ni jambo la kawaida. Kisa nguzo. Nguzo hazikuwepo. Nguzo ilikuwa kama almasi, kama dhahabu. Transformer ilikuwa kama almasi, kama dhahabu. Wananchi walikuwa wanalia. Tunafahamu ziko changamoto hata leo kidogo. Lakini serikali ilidhamiria kwamba lazima viwanda vya ndani vikue. Na ili kurahisisha kupeleka umeme kwa wananchi, hatukuwa na namna bali ya kwanza kuweka mfumo wa upatikanaji wa vifaa. Kwa mwaka 2017 tuliweka mfumo kuhakikisha kwamba vifaa vyote vya kusambazia umeme wananchi vinapatikana nchini. Lilisumbua kidogo kwa watu mazoea tu, kwa watu waliozoea kupata vifaa kutoka nje, lakini ilibidi tuweke mfumo huo. Na mfumo ulilenga mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, kuipunguzia gharama serikali yetu ya kuvisafirisha vifaa kutoka nje kuvileta ndani. Jambo la pili, kuharakisha mradi. Mimi nilipoambiwa una vijiji zaidi ya 12,000 na ndio maelekezo na ndio mradi, tukasema sisi kama serikali lazima tumalize. Na maelekezo ya serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa lazima tumalize ndani ya muda huu. Hatukuwa na namna mbali na kusogeza vifaa. Kwa hiyo tuliona tufanye hivyo kuokolea gharama serikali, lakini kuharakisha miradi. La tatu, kuwa na vifaa ambavyo ni bora. Ni bora. Vifaa vingi vilikuwa ambavyo vimekataliwa kule, ndio sisi ndio tulikuwa sasa jalala la kutupia. Kwa hiyo transformer ikija hapa inakaa miezi miwili inalipuka. Na ikilipuka sasa, ili uipate tena lazima uifuate India au China. Itachukua miezi 7. Mwananchi uko analia tu. Hizo kero zote ukizijumlisha unasema hapana. Kwa nashukuru serikali kwa kuamua kwamba sasa hebu tuelekee kuna sisi tukasema hapana, Watanzania wote jipangeni, zalisheni wenyewe. Leo tuna viwanda zaidi ya 13 vya kuzalisha nguzo, zaidi ya 13 kutoka kimoja kilichokuwepo. Mahitaji yetu ya nguzo kwa leo kwa nchi nzima ni milioni 2.7 kwa mwaka, lakini nguzo zinazozalishwa ni takriban milioni 5. Kwa hiyo nguzo zipo za kutosha. Niwahakikishie Watanzania zipo za kutosha. Na sisi kupitia mimi waziri, naibu waziri, makatibu wakuu, watendaji tutalisimamia. Na hayo ni maelekezo ya serikali yetu kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mtangulizi wake Dr. Magufuli. Sisi kazi yetu ni kusimamia. Kwa hiyo kama Watanzania wasiwe na wasiwasi kwenye hilo. Transformer ziko nyingi. Tulikuwa tuna uwezo wa kupata transformer 21,000 kwa nchi nzima. Leo tunapata transformer mpaka 51,000. Zipo. Ziko hapa nchini. Mita za luku ilikuwa kero kuipata mita ya luku. Tulikuwa hatuna kiwanda hata kimoja mpaka mwaka 2018. Lakini tulisimama kizazi tukasema hapana, viwanda vyote vizalisha hapa. Leo tuna mita za luku za kutosha na gharama zimepungua. Tulikuwa tuna nyaya kidogo sana, utengenezaji wa nyaya East African Cable kinamilikiwa na Tanzania na Wakenya asilimia 30. Kilikuwa kinazalisha waya kilomita 100. Leo tuna viwanda takriban 10 vya kuzalisha nyaya zaidi ya kilomita 700 zinazozalishwa za nyaya za aina zote.
Kwa hiyo vifaa vyote vipo. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba kutokana na uwepo wa vifaa umeme utasambaa kwa kasi sana. Lakini hatua ya pili tuliochukua kutokana na mafanikio haya, ndio maana katika mwaka wa fedha uliopita na huu tumewatangazia Watanzania kwamba Watanzania hawataruhusiwa kununua. Niseme kuruhusiwa, maana anaweza mtu akataka anunue. Hatutaki. Serikali haitaki. Serikali haitaruhusu Mtanzania auziwe nguzo. Kwanza tumezisogeza na serikali imezigharamia kwenye miradi yake yote. Ndio maana tumesema Watanzania hawataruhusiwa kununua nguzo, hawatauziwa nguzo kwa sababu nguzo zipo na serikali imezinunua. Lakini lengo la kuambia hivyo ni kwamba tunataka tuwapunguzie kero wananchi. Sera yetu inasema lazima turahisishe upatikanaji wa nishati ya umeme. Unarahisishaje? Kwanza kumsogezea huduma, ya pili kumpunguzia gharama na usumbufu. Na tuko hapo. Ndio maana tumesema Watanzania hawatauziwa nguzo, na sisi tutalisimamia, na hasa mimi nitalisimamia sana jambo hili. Mtanzania kamwe hatauziwa nguzo. Lakini Mtanzania gharama ya kupata umeme isipande kiholela na isiwe ya usumbufu yenye kukera, iwe rahisi. Ndio maana tumefanya nchi nzima 27,000 kufikishiwa umeme. Tunapojipanga kuzalisha umeme mwingi kuwasambazia wananchi, tunapojipanga kwenye miundombinu kuwasogezea wananchi, lazima tujipange vile vile kuondolea kero na usumbufu wananchi wa gharama ya kuingia umeme. Ndio maana tumesema umeme 27,000, iwe tajiri iwe masikini 27,000. Na tumesema hata ukija na hela zako na milioni 500, hapana, hatupe tujenge vituo vya afya, ingiza umeme 27,000. Iwe masikini iwe wakati iwe tajiri. Tunataka umeme usambae nchi hii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mimi ni waziri wa Tanzania, ndani ya miaka miwili ijayo anaweka rekodi ya nchi za Kiafrika kufikisha umeme kwenye maeneo yote ya nchi yetu. Ulinifikisha pazuri sana ambapo nisubiri uniulize. Na mimi nashukuru sana Watanzania. Hii hali lazima sisi tulisimamie. Na mimi nimeshasema wataalamu wanaotusaidia lazima watembee na sisi. Lazima wawe na kasi hizi hizi kama za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kasi ambazo sisi tunazo, hatutaki mtu aregerege. Na kwenye swala la kumfikishia Mtanzania umeme, mimi nitakuwa mtu wa pili baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kusimamia kufuatia nyayo za Mheshimiwa Rais. Na wataalamu naomba watuunge mkono katika hili. Nafahamu linawasumbua na hasa watumishi wetu, kwa sababu watu wanachangamkia umeme, imekuwa ni fursa. Kwa hiyo mtu wa huduma anaona kakero fulani. Alikuwa anahudumia watu wanne, leo wako 1000 sasa. Lakini itakuwa ni changamoto ya muda mfupi. Baadaye tukisha stabilize watu wakapata umeme mwingi, itakwenda kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo niwaombe watumishi, na mimi kwa nafasi yake nikatumia vizuri, na hasa wa TANESCO wajipange. Hatuwezi kurudi nyuma. 27,000 lazima tuisimamie. Na wameshaanza kuisimamia, tuna shida, lakini nawakumbusha tu wajipange. Hatutapenda kusikia mwananchi anakwenda kulipia umeme anarudishwa eti hakuna nguzo, wakati manguzo nimeyataja idadi yake na gharama zimeshuka na zipo karibu. Na kwa mjini nguzo moja ikitundikwa hapa inapeleka umeme kwa wananzengo kama 7, na gharama haipo pale. Ni gharama zaidi kupeleka umeme vijijini kuliko hata mijini, na ni mapato makubwa sisi shirika tunayapata kwa haraka kwa kuzungusha umeme mjini pengine kuliko hata vijijini. Lakini hata vijijini tunakopeleka leo hakuna mashine zitajengwa na pengine zitaleta mapato makubwa. Kwa hiyo kupeleka umeme wa gharama hizi pia ni kichocheo cha kuongeza mapato kwa shirika letu lijiimarishe zaidi. TANESCO ilikuwa inapata bilioni 9 miaka mitatu iliyopita kwa wiki. Leo mapato ya TANESCO mpaka bilioni 52 kwa wiki. Sasa tukisambaza mpaka mjini hivi tutafikia mpaka milioni 100, bilioni 100 kwa wiki. Sasa likishafika hapo shirika linasimama. Tunataka lifanye kazi hapa nchini, na tumeunda subsidiary kampuni yake Tanzu. Tunataka ifanye kazi hapa nchini, ikafanye kazi hata Rwanda, Kenya na nchi nyingine. Ile kampuni ya TANESCO Tanzu ile tunataka isambae, iwe kama makampuni ya kwetu yanayokwenda nje. Leo haya kuna makampuni ya kutoka Elsewedy, kutoka Arab Contractor. Hii ni makampuni ya serikali ya nchi zingine. Tunataka na sisi TANESCO ibobee kwenye kujenga na kusimamia miradi ndani na nje ya nchi yetu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, kwa hakika kwa maelezo ya kizalendo kabisa. Kuna jambo moja ambalo Mheshimiwa Waziri kabisa kwa unyenyekevu naomba uwaeleze Watanzania, kwa sababu niko hapa kwa niaba ya watazamaji wetu. Binafsi nimekuwa napata simu na kwa hakika ambavyo wamekuwa naona nafanya mahojiano na wewe, wanasema mtangazaji huko karibu na Mheshimiwa Kalemani, tusaidie sisi huku TANESCO bado anatuchaji nguzo, tusemee wapi, tukimbilie wapi? Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu kabisa, mimi nikiwa mtumishi wa serikali na niko chini yako, hebu labda wasaidie Watanzania hawa kama mahala wanabanwa nguzo, wapeleke wapi sauti na kilio chao ili hii kero iweze kuisha? Maana wanakuona unatoa amri, hata mimi nimekuwa nakuona Lakini bado ananipigia simu anasema huku bado tunaambiwa bila nguzo umeme hauwezi ukafika.
Asante sana. Kwanza nakushukuru tena kwa mara nyingine. Kama nilivyosema, kipindi chochote cha mpito zina changamoto zake. Mpito. Kuna mtu aliyezoea hiki, kukiacha inachukua muda mrefu. Lakini niwahakikishie Watanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mambo mengine mazuri anayoyafanya, lakini katika eneo hili anataka kupunguza kero kwa Watanzania. Usumbufu, kero, lakini pia gharama. Mwananchi ukimuuzia nguzo, anahitaji kununua waya manake, anahitaji kulipia transformer manake, anahitaji kulipia mita, anahitaji kufanya wiring. Hii umeme ataufikisha kwa gharama gani? Na sera yetu tunasema aingize umeme kwa gharama nafuu. Na ndio maana serikali tukafanya mapitio ya ujumla. Lakini uzuri ni kwamba serikali imegharamia. Na hata huko nyuma TANESCO haijawahi kuuzia nguzo mtu, sio mfumo rasmi. Ilikuwa ni mtu sasa mafundi mafundi kwamba leta hiki, mimi na nguzo, leta hiki. Inakuwa sasa kama nguzo inanunuliwa. Nguzo haijawahi kununuliwa. Hata zamani watu walikuwa wanalipia umeme kwa umbali. Umbali mita fulani shilingi kadhaa ambazo tumeondoa. Haikuwa swala, haikuhusiana na nguzo kabisa. Ila sasa kwa ufupi, kwa sababu nguzo zilikuwa kama alimasi huko nyuma. Zikija nguzo lipia. Kwa hiyo inakuwa ni kama kulipia nguzo, lakini haijawahi kulipia nguzo. Na Mtanzania hawezi kulipia nguzo kwa sababu nguzo moja inakwenda mpaka kwenye 300,000, 400,000, 200,000, 300,000, 400,000. Kama ingekuwa ni kulipia nguzo basi isingekuwa hata 177,000 hata kwa bei ya zamani. Kwa hiyo kasumba ya kununua nguzo imejengeka tu masikioni mwa watu, lakini haijawahi kuwepo na hatutaki iwepo, na imekuwa ni kero. Ndio maana tumeona tuirasimishe, tuwaambie Watanzania usilipie nguzo, na mtu wa TANESCO asitoze mtu nguzo. Sasa akimbilie wapi? Kwanza Mtanzania huyo, walio wengi wanaambiwa na mafundi, akimbilie kwa meneja wa kwanza wa eneo hilo. Na sisi TANESCO tumetapakaa nchi nzima. Hata mara ambako hatuna ofisi za TANESCO za kiwilaya, tumefungua mabranch ya TANESCO. Na kuna mara tumeanzisha madawati ya TANESCO. Na hapa narudia kuwataka TANESCO waendelee kusogea kabisa mpaka ndani ndani huko. Na sisi jengo, ofisi sio jengo. Sisi ofisi ni huduma. Mpaka nimewataka TANESCO katika baadhi ya maeneo waanzishe madawati hata chini ya mkaratusi watoe huduma, kwa sababu huduma sio jengo. Watanzania watangaziwe, tutakuja Alhamisi na Ijumaa, hatuna ofisi hapa, njoni mpate huduma hapa. Huduma si jengo hata kidogo. Huduma ni huduma, inabaki huduma tu, haizioni na kabisa na jengo. Mkiwa na dawati lenu mnatoza risiti pale, na tumewataka kufanya hivyo. Yako maeneo ya mbali kabisa, ukienda maeneo, ukienda kule kwa Mheshimiwa Uvinza, huwezi kusema kuna ofisi, kuna kilomita 80 kutoka kwenye ofisi ya TANESCO. Sasa maeneo kama tunataka wafungue ofisi. Sasa wakiwa kule waone watendaji wa vijiji. Kama kuna kero, mtendaji wa kijiji, maana ni serikali iko kule, mtendaji wa kata na hatimaye mkuu wa wilaya, wapeleke kero zao huko. Na niwaombe wakuu wa wilaya wasimamie jambo hili. Wakiletewa kero na mwananchi kwamba mwananchi ameuziwa nguzo na aliyeuza nguzo anajulikana, basi viongozi wetu walioko kule waanze kuchukua hatua, watupe taarifa, lakini wachukue hatua. Lakini sisi kama wizara tutalisimamia. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa mafundi wa TANESCO na REA na wakandarasi wengine wowote wasiuze nguzo kwa wananchi. Wakifanya hivyo, serikali itachukua hatua kali dhidi yao, ikiwa ni pamoja na hatua nyingine za kisheria. Lakini kama ni mtumishi wa TANESCO, tutamchukulia hatua, ikiwa ni pamoja na masuala mengine ya kiutumishi. Kama itabidi kumsimamisha, atasimamishwa. Kama ni kufukuzwa kazi, atafukuzwa kazi. Ni jambo ambalo hatutaki Watanzania liwakere. Ni miongozo inayoeleweka, lakini kirahisi kabisa, kila manager na ofisa wa TANESCO amepewa circular na bodi ya TANESCO. Bodi ya TANESCO imesambaza circular, maelekezo kwa nchi nzima. Kwa hiyo hakuna mtaalamu au fundi au manager atakayedai halijui. Na jambo hili limeanza kutekelezwa muda mrefu, si mwaka huu tu. Tumeanza katika miradi ya mijini. Mijini Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, tumeanza tangu miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo hili linajulikana. Kwa hiyo nawakumbusha tu wataalamu wetu, na hasa wataalamu wa TANESCO waliozoea waache. Wakifanya hivyo watachukuliwa hatua. Waende kwa nani? Kama ni kijijini, serikali ya kijiji. Kama ni kwenye kata, mtendaji wa kata. Kwenye wilaya waende kwa wakuu wa wilaya. Kwenye maofisi ya TANESCO kuna ofisi ya TANESCO, lakini ikibidi waje hata wizarani. Lakini pia simu zetu ziko wazi. Ingawa ni shida sana kwa nchi nzima kupokea simu na kuijibu hapo hapo, lakini tunatoa mianya katika maeneo hayo. Lakini kikubwa ni kwamba tutalisimamia jambo hili ili kusudi Watanzania wasiendelee kupata kero. Lakini lingine sio hilo tu, hata la 27,000. Yako maeneo bado wataalamu wetu wanatoza zaidi hapo. Wanakubali 27,000, lakini nasema bana mafuta, niletee mafuta. Sasa serikali inagharamia mafuta. Hakuna vya mafuta, hakuna vya maji, ni 27,000.
Kwa hiyo mambo haya mawili yanaenda sambamba. Wananchi walipia 27,000 wa kawaida, lakini pia hakuna kuuziwa nguzo. Lengo ni nini? Lengo kwanza, unataka umeme usambae, lakini tunataka pia shirika lipate hela nyingi. Unapoweka 177,000 au 300,000 na kadhalika, unamfanya mwananchi asiukimbilie umeme. Asipokimbilia umeme, unakuwa na wateja wachache. Unapokuwa na wateja wachache, upati mapato. Unapokuwa una mapato, huendelezi miradi. Leo hii ukipeleka umeme mjini wa 27,000, fikiria Dar es Salaam, Mwanza hapa, una uwezo wa kupata milioni leo tu hata milioni 30 za bili walizo unazolipia. Kwa sababu mapato ya TANESCO sio kwenye kuunga umeme mteja, ni zile ankara baada ya kujiunga atakazolipia, ndio mapato ya TANESCO. Kwa tunataka tuongeze mapato ya TANESCO kutokana na wateja. Leo hii TANESCO ina wateja milioni 3.7. Hapana. Tunataka Watanzania wako milioni 60. Tunataka wateja wote. Kama ni wateja walau tukishafikia milioni 40 tunasema hapa tumefika sasa. Kwa malengo makubwa ni kuwapunguzia kero wananchi, waharakishe kupata umeme, kuongeza mapato ya shirika, lakini pia ujenzi wa viwanda. Viwanda vitapakae. Na nataka niwaambie wananchi na Watanzania, leo tuna vijiji hesabuni miaka 5 hadi 10 ijayo tutakuwa tuna miji badala ya vijiji.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kuliweka sawa hili swala la nguzo ambalo kwa hakika limekuwa linawasumbua sana Watanzania. Mtazamaji, kama unafuatilia kipindi hiki, maelezo Mheshimiwa Waziri kayatoa. Nenda kwanza kwa meneja wa TANESCO wa eneo, nenda kamwambie kwamba nimeambiwa nilipie nguzo, jambo ambalo haliko kisheria na halikubaliki na serikali ya awamu ya sita. Lakini pili, kuna viongozi watendaji wa kata, watendaji wa tarafa pamoja na vijiji, lakini vile vile kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nenda karipoti hili jambo, halikubaliki na kwa hakika nguzo ni bure. Mheshimiwa Waziri, tunakwenda sasa ukingoni mwa kipindi chetu na ningependa tuliangalie eneo jingine moja muhimu sana. Sekta sasa ya nishati inapanuka, lakini vile vile mahitaji ya wataalamu yanazidi kuongezeka. Nini sasa mpango wa wizara hasa hasa kupitia mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project? Kama hapo umetuambia kwamba China kule sasa mitambo inapotengenezwa tuna wataalamu wetu. Tukoje katika kuona kwamba tunaongeza uwezo wa wataalamu wetu kwanza kushughulikia mitambo yetu, lakini kama ulivyosema kwamba usimamizi wa miradi ya ujenzi wa umeme badala ya kutumia consultants wa nje tutumie consultants wa ndani, jambo ambalo linatekelezwa. Lakini kwa siku tunavyokwenda, kwa sababu sekta inapanuka, nini mipango iliyopo kuona kwamba tunaimarika zaidi kwenye sekta hii?
Asante sana. Kwanza tuna mipango mitatu katika hili. Mipango ya kwanza ni kuwa na wataalamu wa kutosha, lakini sio wa kutosha tu, waliobobea kwenye fani hizo. Nishukuru sana katika mkataba huu wa Julius Nyerere una kipengele kinachotoa mafunzo kwa Watanzania, kuwajengea uwezo. Ni kama tulivyosema tunaosimamia wenyewe, lakini pia mradi unafadhili kutoa mafunzo. Mpaka sasa tumeshatoa mafunzo kwa Watanzania wanaosimamia 127, na wengine napoongea hapa kwenye mafunzo wa kusomea na kujifunza miradi hii, ili tukimaliza miradi hii ile inayokuja kutujengea uwezo zaidi. Hilo jambo la kwanza. Lakini tuna mpango wa pili wa kufanya maintenance na uboreshaji wa mitambo hii. Na maintenance na uboreshaji wa mitambo sio ya Julius Nyerere tu, hii ya kusafirisha umeme na vijijini. Tunasambaza umeme nchi nzima. Tutakuja kuwa na bomu la mitambo inaanza kuharibika, nani ataitengeneza? Kwa hiyo tuna mpango pia wa maintenance. Tumeanza kupanga mpango wa maintenance kwa maana rehabilitation na maintenance ya miundombinu yote. Kwa hiyo mpango huu ni endelevu na tumewekea wataalamu watakaosimamia ambao lazima wawe Tanzania. Lakini mpango mwingine wa tatu ni kuboresha. Lazima tuendelee kufanya usanifu. Tulipolewa hatutaki kuwa hivyo kesho na kesho kutwa. Sasa haya mambo matatu tumejipanga nayo. Jambo la kwanza kuongeza uwezo kwa maana kutoa mafunzo ya weredi kwa vijana wetu, lakini mafunzo ambayo yanaendana na weredi na ufanyaji kazi na uadilifu. Na tuna vijana ambao tumeshaanza kutoa mafunzo. Na mwaka wa fedha tumetenga bilioni 127 kwa kazi hiyo. Kufundisha Watanzania kusimamia miradi yao, kufundisha Watanzania kuikarabati mitambo au miundombinu. Leo unaweza, bahati mbaya sana, kwa mfano jana umeme ulikatika kwa hitilafu ambayo kwa kweli tungekuwa na wataalamu wazuri sana tungeweza kuliona. Lakini hiyo hatuwezi kulaumiana leo kwa sababu njia tunakwenda nayo ni kubwa. Tunataka kero ndogo ndogo kama hizi tuachane nazo. Tunataka kuwa na wataalamu wa namna hiyo. Lakini lazima tuwe na bajeti ya kuendelea ku maintain, kukarabati mitambo yetu. Na niwahakikishie Watanzania tumeanza vizuri kusimamia miradi hii. Leo hii miradi ya REA nchi nzima unavyoiona, miradi ya REA mikoa 26, hakuna msimamizi wa kizungu. Ilikuwa wasimamie supervising engineers ambao wangekula dola bilioni 168, tukakataa hapana. Sasa hivi pesa hizi zikapeleke kwa baadhi ya vitongoji wasimamie TANESCO. Msimamizi wa miradi ya REA nchi nzima ni TANESCO, mtoto wako na mjomba wetu.
Hakuna mtu mwingine, na tutakwenda hivyo hivyo. Hata kama akiajiriwa Mchina au Muhindi kujenga, lazima asimamiwe na Mtanzania. Na tunaendelea kujenga uwezo. Bahati nzuri tunashirikiana na ofisi ya Rais Utumishi. Tumepeleka maombi na wametukubalia kwa ajili zaidi ya vijana 900 na kitu kwenye miaka miwili ijayo, wa aina aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tumejipanga vizuri. Lakini kubwa zaidi kwenye weredi, utunzaji wa miundombinu na kutoihujumu miundombinu. Serikali inatumia fedha nyingi sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hasiti kutoa pesa kila mahara. Ombi langu na la serikali kwa ujumla kwa Tanzania ni kuitunza miundombinu hii, kutoihujumu ili iwe endelevu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunafika ukingoni mwa kipindi hiki. Nini neno lako la mwisho ambalo ungependa kuachia watazamaji na Watanzania, ukizingatia kwamba uko kwenye wizara ambayo ina dhamana ya kimkakati, kwa maana kama ulivyosema nishati ndio injini ya kila kitu?
Neno la mwisho ambalo ningependa kuwaachia Watanzania kwanza ni kuomba waendelee kutoa ushirikiano kwa serikali, kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6, ili kukamilisha kazi zinazoendelea, na tuendelea kubuni miradi mingine, waendelee kumpa moyo. Lakini lingine, Watanzania wasivunjike moyo. Watanzania tunaweza. Tumefika hatua nzuri, tukishikamana tunaweza. Lakini kubwa ni kwamba Watanzania tuna matarajio watapata huduma hizi kwa kweli kwa unafuu. Tunajua kipindi hiki cha mpito. Na maeneo mengine ni waombe radhi ambapo umeme unakatika katika kidogo, lakini tunaendelea kuboresha. Wasivunjike moyo. Na wakiangalia rate ya kukatika umeme katika baadhi ya maeneo imepungua sana. Na hatutaki iwe hivyo. Tumejipanga vizuri. Lakini itafika muda itasimama vizuri. Kubwa watumie fursa hizi za umeme. Iwe umeme, iwe gesi, iwe mafuta, kuchangamkia fursa kuboresha mahitaji yao. Na la mwisho nitoe tu kwa kweli maelekezo kwa wale ambao wanauza gesi za mitungi, ambao nimetoa maelekezo, tumesema bei zisipande. Tumeanza kupandisha bei za mitungi ambayo sio sababu, na wananchi hatutaki iwe hivyo, na tumeelekeza bei ya mitungi iende mpaka vijijini. Ndugu yangu mtangazaji, tunaposema umeme vijijini au nishati vijijini, sio umeme tu. Tunataka hata nishati ya mafuta iende vijijini, nishati ya gesi iende vijijini, nishati ya umeme iende vijijini. Lengo ni kwamba huko vijijini kuna uharibifu mkubwa wa mazingira. Wapunguze matumizi ya mikaa na kuni. Itasaidia sana kujenga, lakini pia inaimarisha uchumi wao na kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunaposema nishati vijijini sio umeme tu. Nataka nimalizie hivyo. Nishati vijijini maana yake ni umeme vijijini na mijini, lakini gesi ni nishati nataka iende vijijini, na tumeshaanza kutoa maelekezo, na sasa hivi mitungi utaikuta mpaka kwenye vitongoji ipo. Tunachotaka sasa bei isipande kihorera ili sambae zaidi na watu watumie. Lakini mafuta tumetoa maelekezo kwa EWURA na watu wa mafuta kuanza kufungua vituo vidogo hata vyenye mkono mmoja, ili watu wa bodaboda na watu wa teksi na watu wenye magari madogo wapate mafuta huko huko na kupunguza ajali zinazotokana na kulipuka kwa mafuta wanakobeba kwenye bodaboda. Sasa wito wetu, serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeamua kwa kweli kuiangaza nchi hii kwa kuimarisha miundombinu ya nishati ambayo inatabirika ya uhakika, na ikiwezekana baadaye kabisa itakuwa ya gharama nafuu. Kwa Watanzania waunge mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais wetu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Dr. Medard Kalemani kwa muda wako, lakini pia kwa kuweza kuzungumza na watazamaji na Watanzania. Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi cha leo na tuliangazia maeneo kadha wa kadha katika eneo la nishati, na mgeni wangu hapa alikuwa Dr. Medard Kalemani, waziri mwenye dhamana ya nishati. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale, kwa sasa nasema bye bye.